Uliyopanga ya wokovu wetu. Hebu katusikilizishe neno lako na ukatuponye kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Sauti moja 2027. Sauti moja 2027. Utume kwa wote. Karibishe fungu kuu. Baada ya hilo tutasimama kwa wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kitabu Luka 22 fungu la 43. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Tupige magoti tuombe.
Tusubiri kidogo, samahani. Tunaimba, tunaomba. Basi tusimame kwa ajili ya wimbo nambari 107. Praise team, tunawaomba mje hapa mbele. Praise team. Praise team. Wimbo nambari 107 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo.
Simameni hapa kati.
Tupige magoti tuombe. Tuombe. Mtakatifu mtakatifu Mungu, tunaomba maliza wimbo, naomba tubariki. Amina.
Basi somo la uwakili, karibu.
Sabato njema. Sabato njema. Tusikilize somo la wakili. Leo ni Sabato ya 13 ya tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2026, na somo linasema kuleta zaidi. Nalo linaanza kwa kusema maisha ya Mkristo yanapotawaliwa na upendo wa Mungu, kurudisha zaka na sadaka litakuwa jambo la kuleta zaidi kwa Bwana Mungu. Kutoka 36 fungu la 4 mpaka la 7. Utakumbuka Bwana alivyomtuma Musa kunena na watu kuleta sadaka kwa moyo wa kupenda. Walileta mpaka zaidi. Hitaji lilifafanuliwa na watu wenye moyo wa kupenda kuleta, walileta. Kisa hiki kinatuambia kuwa walileta zaidi ya kile kilichotakiwa kumaliza kazi, na akalazimika kuwaomba waache kutoa. Tunaweza tukaitikia kwa hiari na kufanya kwa ajili ya fursa ya ushiriki kikamilifu katika kurudisha zaka na sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa duniani. Tunapoleta zaka na sadaka kwa Bwana, hebu tufanye hivyo kwa mioyo ya kupenda na kwa kiasi cha kutosha kukidhi mahitaji ya kanisa la Mungu. Bwana awabariki.
Somo la sadaka linaanza kwa kusema zaka ni utaratibu wa Biblia wa kurudisha 10% ya mapato katika vile faida, ujira na mshahara wako katika hazina ya Mungu. Imeagizwa dhahiri katika Biblia na Mungu, lakini bado kwa kiasi fulani ni muda unaoleta ubishani kote katika Ukristo. Baadhi ya wale wanaotoa hoja kwamba zaka ilikuwa kwa ajili ya Wayahudi na kwamba ni hivi leo tunatakiwa kutoa vitu ambavyo Mungu alituahidi, kurudisha fedha chini ya 10% kwake. Ukilinganisha na Wakristo wengi ambao ni waaminifu sana kwa mambo madogo madogo, wanarudisha 10% kamili ya zaka, hata katika makadirio ya nchi ya ahadi. Lakini wanao shauku ndogo katika kuwajali maskini na waliotengwa au kuonesha huruma kwa wengine. Yesu mwenyewe alisema tunatakiwa kufanya vyote: kurudisha kwa uaminifu zaka na kutenda haki, huruma na imani. Mathayo 23:23 inasema Mungu akamwambia Musa kwamba tena zaka yote ya nchi ni takatifu kwa Bwana. Tangu miaka ya majaribu Mungu alielekeza katika malaika. Waadventista wengi wamekuwa waumini imara katika zaka. Inawezekana umewahi kusikia familia kutoka katika ulimwengu wa biashara ambao majina yao ya ukoo sasa ni chapa maarufu. Je, unajua kwamba wote walikuwa wanarudisha zaka kwa uaminifu? Yesu anatuhimiza kurudisha zaka ya Mungu kwa uaminifu ili kwamba Injili ya milele iweze kuhubiriwa ulimwenguni kote. Hebu tujiulize swali hili muhimu leo. Je, zaka ya Mungu inawiana na baraka zangu?
Wito. Sasa tunaporudisha 10% ya mapato yetu kwa Mungu kama zaka na kutoa sadaka ya kawaida iliyoipanga ya ahadi, hebu tumwombe Mungu atufunulie ikiwa tumebakiza kitu chochote cha muhimu katika mahesabu ya zaka. Kisha na tuende kufuata neno lake katika matoleo yetu. Asante kwa kutoa sadaka yako kwa uaminifu leo.
Kila mmoja wetu ajichunguze moyoni, je, iko dhambi gani imzingayo na kumrudisha nyuma kwenye safari ya wokovu? Kisha aiungame. Kila mmoja wetu ajichunguze moyoni, je, iko dhambi gani imzingayo na kumrudisha nyuma kwenye safari ya wokovu? Kisha aiungame. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama yake Mungu uzima wa milele. Chagua leo uzima, uache dhambi, upone. Chagua leo uzima, uache dhambi, upone. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama yake Mungu uzima wa milele. Chagua leo uzima, uache dhambi, upone. Chagua leo uzima, uache dhambi, upone. Tunapotenda dhambi, twamhuzunisha Roho wa Mungu akaaye ndani yetu, lakini kamwe hatuwezi kujitakasa dhambi hizo. Tunamhitaji Yesu, maana kwa kifo chake wokovu ulipatikana, twahesabiwa haki kwa neema yake, tukitubu na kuungama dhambi zetu atazisafi, atatufanya upya. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama yake Mungu uzima wa milele. Chagua leo uzima, uache dhambi, upone.
Na wakati wote tupungiane mkono. Haleluya. Mnapendeza sana na Mungu awabariki sana. Leo ni Sabato ya kuhitimisha juma la maombi la vijana sehemu kubwa ulimwenguni, na hapa kanisani kwetu, kanisa letu la Viwege, tunahitimisha pia. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, tunao moto wetu unaosema sauti moja 2027. Tunaitikia utume kwa wote, yani hata jirani yako. Twende. Sauti moja 2027. One Voice 2027. Hapo tunaitikia mission for all. Aturudie. One Voice 2027. Mungu awabariki sana, na kipindi hiki ni cha utambulisho. Mimi niliyesimama hapa ninaitwa Steven Ndole, ni mwenyekiti wa ibada ya leo. Ninawakaribisha wote ambao mmefika hapa, wageni kwa wenyeji, mjisikie mko miguuni pa Yesu. Tutahudumiwa na tumeendelea kuhudumiwa na watu hawa wafuatao. Kwanza kabisa ni kwaya zetu nzuri za kanisa ambazo zimeendelea kutupatia nyimbo ambazo ni mafundisho ya pekee kutusaidia kupiga hatua moja kwenda kwa Yesu. Tunayo kwaya ya VYC ambayo imetoka kuhudumu hapa dakika chache zilizopita. Niwapatie nafasi hii wasimame, alafu wapunge mkono. Mungu awabariki sana kwa uwakilishi huo. Lakini pia tuna kwaya ya Sauti ya Matumaini ambayo imetubariki asubuhi, kwa wale ambao mliwahi, nao wasimame alafu wapunge mkono. Mungu awabariki sana. Tunayo kwaya ya Amo na Dorcas, kanisa la Waadventista wa Sabato Viwege, wasimame na wapunge mkono. Mungu awabariki sana. Hao watahudumu kutoka wakati ule wa wito. Na tuna kwaya ambazo ni za kanisa hili lakini kwa sasa hazipo, nayo ni kwaya ya Pambazuko, imeenda safari, itarudi. Lakini pia tuna kwaya yetu ya tawi la Zavara ambayo inaitwa Revival Choir, inawezekana mchana wakawepo. Lakini pia tuna kikundi cha Flying Angels, nacho pia kipo, nao wasimame wapunge mkono. Mungu awabariki sana. Tumeambatana pia katika ibada hii na mashemasi ambao wako zamu kwa leo, wasimame. Ni Mzee Alex Mchome awapungie mkono, na wa pili ni Elizabeth John awapungie mkono. Shemasi mkuu wa kike naye awapungie mkono. Mungu awabariki sana. Tuna wazee wa kanisa katika ibada yetu ya leo. Tunaye mzee Dismas Bandi asimame apunge mkono, na tunaye mzee Maganja na yeye asimame apunge mkono. Mungu awabariki sana. Tumeletewa somo la uwakili na Madam Mema Boy, na yeye asimame apunge mkono. Lakini pia tumeletewa somo la sadaka na Madam Rachel Amos, na ameambatana na aliyetupatia ombi anaitwa Margaret Daniel. Mwingine aliyetuhudumia katika ibada ya leo katika somo la ombi kuu na fungu anaitwa Elia Ngoya, na mwingine anaitwa Krista Benatus Tungu. Jamani, mnasemaje kanisa? Haleluya! Vijana 2027, sauti moja, utume kwa wote. Basi tunapo ibada ya leo, Nitamruka mhubiri wetu wa siku ya leo ambaye alitupatia huduma Sabato iliyopita. Yeye atakuwa na wakati mzuri sana wa kusimama hapa. Akisimama atajitambulisha, ila kwa uchache yeye anaitwa Yusufu Lucas Mwasiposya, ambaye ni mzee wa kanisa Kipunguni, lakini pia ni master guide na ni kiongozi wa mafunzo kanda ya Ukonga. Kwa hiyo kimsingi yeye ndiye anayesimamia mafunzo yote ya vijana mnayoyaona katika kanda hii ya Ukonga ambayo ni kanda yetu pia. Kwa hiyo tumekuwa na mbaraka wa kubarikiwa na huyo kijana ambaye ndio kiongozi wa mafunzo yote. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba atutie moyo kanisa letu nalo mwaka huu mambo yetu ya vijana yawe moto. Bwana Yesu asifiwe. Na ninawakaribisha sasa wote katika kipindi cha ibada ya leo, na watu watakaotuhudumia katika huduma kuu ni kwaya yetu nzuri ya vijana. Karibuni kwa ajili ya wimbo. Wakati huo tunamkaribisha mhudumu. Baada ya wimbo huu, mtumishi wa Mungu, tutakukaribisha kwa ajili ya kuumega mkate. Kwaya vijana, karibuni sana.
Nataka niwaone wote hapa. Anzilia au?
Watata, wambega, wansusa, wanshalalapa. Watata, wambega, wansusa, wanshalalapa. Watata, wambega, wansusa, wanshalalapa. Watata, wambega, wansusa, wanshalalapa. Uno umerena. Uno umerena. Watata, wambega, wansusa, wanshalalapa. Watata, wambega, wansusa, wanshalalapa.
Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Ndicho kitabu pekee kinachoweza kututakia usiku mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Niwakaribisheni tena katika siku ya mwisho ya juma la maombi la vijana. Wale ambao hamkuwepo, sisi tumejifunza vitu vingi na tuna imani tumebarikiwa. Kama utaona una haja ya kujifunza, Bwana Ndole ameweka masomo nafikiri ni yote kama sio mengi, ameyaweka YouTube. Ukitoka hapo unaweza ukayatafuta. Ukitoka hapo unaweza ukayatafuta. Nipende kusisitiza mambo matatu kabla sijaanza somo langu, kwa sababu nimeambiwa muda umekwenda, kwa hiyo ni summarize sana. Tunakwenda kuanza kozi za vijana wale wanaotamani kusoma na kuifahamu kanisa lao, ili wajue kwamba limetoka wapi, linaenda wapi, linafanyaje kazi. Wanaotaka kujua tunawakaribisha, kwa sababu niliwahi kuambia watu siku moja hivi, vipi, siku moja unakutana na mtu unamuuliza, vipi, umetoka wapi? Anakushangaa usoni, anakwambia sijui. Unaenda wapi? Ya, sina hata uhakika. Kwa hiyo hapo ulipo unafanya nini? Nipo tu. Huyo mtu utamuonaje? Hamnazo, si ndio? Hamnazo au utamuonaje? Yuko timamu. Lakini sasa ndo Wakristo wengi tulivyo, Wasabato wengi hatujui tumetoka wapi. Kwa nini Msabato? Nipo tu, nilizaliwa. Kwa nini Msabato? Sabato si unajua ndo Jumamosi? Ndo majibu tulionayo. Ehe, unaenda wapi? Hujui. Na hapa ulipo kazi yako nini? Kwa nini uko hapa? Huelewi. Basi njoo kwenye idara ya vijana ujue. Jambo la pili ambalo nataka nilisisitize ni utume Kisarawe. Vijana, najua kiongozi pale Ayubu atawaletea mipango mizuri ambayo kijiji chenu kile kinaitwaje Kisarawe? Kinaitwaje? Ambaye anakikumbuka? Mmekisahau. Kifuatilieni. Kipunguni kule wao tayari washaenda kufungua kazi, na kule tayari matendo ya huruma wao wameenda wamefanyia kule. Kwa hiyo wakienda kule kuhubiri Injili kwao sio kazi ngumu, kwa sababu kwanza watu wamefurahi sana kule, kuna umaskini. Kwa hiyo wamepeleka chakula, watu wameona hao haya ni kama wametumwa na Mungu. Umeona? Kwa hiyo wekeni mipango vizuri. Cha kwanza kizuri, nenda kaguse mahitaji ya watu walioko kule. Mkigusa mahitaji yao ni kama Yesu. Yesu aligusa mahitaji ya watu, baadaye alipowaambia mnifuate, hakutumia hata nguvu. Aliwaambia tu nifuate, au wakamfuata. Mpaka leo wewe ni Mkristo kwa sababu Kristo mwenyewe alianza kutumia njia simple za uinjilisti. Alafu jambo la tatu ambalo naomba nisisitize ni kuhudhuria kambi la vijana. Jitahidini. Nyinyi hapa Viwege mwaka huu tumeona nguvu yenu. Alo, Mungu awabariki. Yaani natamani msiishie hivi mlivyo, muandike historia. Alo, safari mko serious sana. Sasa nafikiri nilimwambia Ayubu, natamani kuona magari hata matatu, icha zimejaa, zinatoka Viwege zinakuja nani Makurungu.
Mnasemaje kwa hilo? Twendeni tuwe serious. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe utangulizi wa somo langu. Tufumbe macho kwanza tupate kuomba. Baba na Mungu wetu mwema unayetupenda, tufundishe neno lako mchana wa leo, ukatutie moyo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mchana wa leo somo langu lina kichwa kinachosema usiku mwema. Usiku mwema. Usiku mwema ni neno analopewa mtu kabla ya kwenda kulala, au ikitokea alisumbuliwa alipokuwa amelala akashtuka. Mara nyingi neno hili linatoka kwa watu walio karibu kimwili, kiakili au kihisia. Usiku ninaokwenda kuuzungumzia leo sio usiku wa kawaida unaojua wewe, lakini ni usiku ambao mambo yamekuwa mabaya na kuonekana hakuna nuru ya matumaini mbele yako, wakati ambapo kila kitu kinaonekana kibaya, hakina ladha na macho yakiwa yamejaa machozi. Leo ninakuja tu kukutia moyo. Wiki nzima nimekuwa nikiwa challenge, nikijaribu kukutoa katika mtazamo ulioko, kukupeleka katika mtazamo fulani wa kibiblia. Nimejaribu kukuonyesha kitu sahihi unachopaswa kukifanya. Ndicho kitu kikubwa nimejaribu kukifanya wiki nzima. Leo nataka nifanye kitu cha tofauti. Nataka nikutie moyo. Haijalishi ni kitu gani unapitia, ni kwa sababu gani, ila tu nataka nikutie moyo. Je, kuwa Mkristo ni kinga dhidi ya majanga? Maana ndiyo injili tunayoisikia sana siku hizi. Jibu ni hapana. Maana wapo Wakristo waaminifu wamepitia mambo magumu, mazito, ambayo kwa mtazamo wa haraka ukiwaangalia unaweza ukasema wamepigwa, wamepigwa na kuteswa na Mungu. Kwa nini naleta hili somo? Nataka nikutie moyo wewe unayepitia usiku. Maana kuna watu wako hapa, wakati sisi tunaona jua linawaka huko nje, wao wanaona giza totoro. Maisha yao yamejaa giza, ila wamekaa hapa. Leo nataka somo hili likawe ni neno linalokutakia usiku mwema. Lakini sababu ya pili kuleta hili somo, nataka nikutahadharishe wewe unayehisi uko katika mchana, mchana mkamilifu kama hivi, nataka nikutahadharishe kwamba kuna usiku unakuja. Ni bora ujiandae. Usiku kwenye maisha unapotokea, usiku unapotokea kwenye maisha, ndipo unachora mstari kati ya Mkristo na mpagani. Tutakuwepo wote kanisani, tutaimba wote kwaya, tutavaa wote sare na skafu nzuri, tutapendeza, tutapiga gwaride pamoja, tutavaa pini za Master Guide wote na SYL, tutakaa kwenye baraza la kanisa pamoja, tutafanya yote pamoja, lakini kitakachokuja kututofautisha kati ya Mkristo na mpagani walioko kanisani ni usiku tunaopitia. Kwa hiyo ni bora ukajiandaa kusimama na Ukristo wakati usiku utakapokuja. Kabla sijaanza, wakati naanza somo langu na kuletea kisa cha mama mmoja aliyeitwa Ellen Dipnah, mkazi wa Afrika Kusini. Huyu mama alikuwa Mkristo. Nataka nikupe uthibitisho wa kwamba Ukristo sio kinga ya majanga na matatizo, lakini Ukristo ni kusimama na Kristo hata kwenye majanga na matatizo. Huyu mama alikuwa mama aliyekuwa na familia yake nzuri, mume mwenye upendo, mtoto aliyempenda mmoja tu.
Maisha yalikuwa vizuri. Mume wake, mtoto wake na dada yake mmoja ndiyo familia pekee aliyokuwa nayo chini ya jua. Hao watatu ndo kila kitu kwake. Siku moja huyu mama aligundulika na ugonjwa wa ukoma. Wakati huo, kipindi hicho, ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya kama ukimwi. Ulikuwa ukipata ukoma unachukuliwa, unakwenda unawekwa karantini. Ellen akachukuliwa akaenda akawekwa karantini. Alipokuwa karantini, Ellen, mambo hayakuishia hapo, ndo kwanza safari inaanza. Akasikia mtoto wake amefariki kwa ugonjwa wa polio. Baada ya muda, Ellen wakati yupo karantini akasikia mume kapoteza afya na anameng'enyuka mdogo mdogo viungo vyake na ukoma. Ellen alikuwa Mkristo, sio kwamba ni mpagani, ni Mkristo mwaminifu, anatoa zaka na sadaka kanisani kila Sabato yupo, mama mwaminifu kabisa. Wakati huu sasa akabakiwa na ndugu mmoja tu chini ya jua, dada yake, na ndiye aliyekuwa anakuja kumtembelea, kumletea chakula na kumtia moyo akiwa karantini. Siku moja wakati dada yake anakuja kumtembelea Ellen, dada yake akapata ajali ya gari akafariki. Ellen akabaki peke yake dunia nzima, akaona ni chungu. Yuko peke yake, hana kipato, yuko karantini, anahitaji mtu wa kumtia moyo, hayupo. Amezika wote, na bora angezika na ana afya, na afya hana. Haikuishia hapo. Ellen alianza kusikia maumivu kwenye miguu yake. Daktari alipompima akagundua kwamba ilikuwa ni gangrene ambayo ililazimu miguu yake yote miwili kukatwa. Haikuishia hapo. Baada ya muda, Ellen akaanza kuona macho yanauma. Daktari akaja akampima vizuri, akamwandikia dawa. Lakini mtu aliyekuja kumhudumia sijui alivurugwa na nini. Badala ya kumweka dawa kwenye macho, badala ya kumwekea dawa kwenye macho akamwekea acid ambayo iliharibu macho yake na kumfanya kuwa kipofu. Ellen alikuwa Mkristo. Alipofika umri wa miaka 55, katika umri wa miaka 55 ya kuishi duniani, Ellen Dipena alikuwa ameshaingia kwenye chumba cha operation mara 66. Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kukuonyesha kwamba Ukristo sio kinga ya matatizo. Kuna wakati ambapo tunapitia, unaumizwa hadi inafika mahali unaona kwamba kaburi ni mbaraka kuliko kupumua. Upo huo wakati. Kama bado hujaupitia huo wakati, leo ninakutaarifu kwamba jiandae, maana ndiyo safari ya maisha na ndiyo dunia tuliyomo. Bora ujiandae mapema ili isije ikakukuta kama surprise. Leo hii nimesimama hapa kuwatia moyo na kuwatakia usiku mwema wale wote mnaonisikiliza sauti hii popote mlipo. Ninakutakia usiku mwema, si kwa sababu kumekuwa jioni au usiku, bali kwa sababu kwa vyovyote vile baada ya muda fulani tutakutana na giza litakalotutenganisha.
Lakini pia nawatakia usiku mwema kwa sababu natambua kwamba hapa tulipo miongoni mwetu kuna watu wapo katika usiku mzito, japokuwa wengine tupo katika mchana, tunaona mambo yote ni sawa, na ndio wakati ambapo tunamsahau hata Mungu. Kwa yeye aliye katikati ya usiku mzito wa matatizo na machungu, pasipo kujua ni nani katika ndugu zake aliyeko macho ili kumtia moyo, nimesimama hapa nikwambie usiku mwema. Halafu nakuletea role model wako aliyepitia usiku mzito, akapambana nao, akatoboa. Naye kitu pekee alichopewa ni usiku mwema. Huyu si mwingine, ni Yesu Kristo. Jioni yake, wakati anaelekea kwenye huo usiku, mambo yalianza kubadilika. Watu walikuwa hawaamini. Ilikuwa ni Alhamisi moja baada ya yeye kumaliza kula Pasaka, akawachukua wanafunzi wake, twendeni Gethsemani, mahali ambapo walikuwa wakitumia kufanya maombi mara nyingi. Wakashangaa kwa hali isiyo ya kawaida, mwalimu wao, kiongozi wao ambaye aliweza kutembea siku nzima bila kuchoka, leo wakashangaa amekwenda, amekwenda, amepepesuka, amepepesuka, akawa anataka kuanguka. Wakamdaka, mwalimu, kuna nini? Akatikisa kichwa, akawaambia twendeni Gethsemani. Wakati wanakwenda Gethsemani, ilimkuta hiyo hali mara mbili, akapepesuka akitaka kuanguka, wanamdaka. Wakati huo tayari alikuwa ashajawa huzuni, hofu. Kuna watu wanafikiri labda kuwa na hofu na mashaka na uoga sio Ukristo. Mtu anakwambia, wewe umemkufuru Mungu, huna imani. Ngojeni niwaambie, Ukristo sio kukataa ubinadamu wako. Kubali uhalisia wako. Yaani wakati una hofu, kubali kwamba una hofu. Yaani mimi mwanzoni wakati sijui upana wa neno imani, nikadhani ya kwamba nikisha kuwa na kahofu kidogo basi nimekuwa na mashaka na Mungu, simwamini, kwa hiyo sina imani na Mungu, hawezi kujibu maombi yangu. Wala sio kweli. Hofu, huzuni, mashaka ni ubinadamu, uhalisia wetu. Lakini imani ni nini? Imani inaanzia pale katika hizo hofu, huzuni na mashaka, lakini unaamua kusimama kwenye kile Mungu alichosema. Kama alisema katika hizo hofu zako, katika hizo huzuni zako, usiende kutafuta msaada kwa waganga na wachawi. Unaamua, Bwana, nitasimama kwenye neno lako, hata kama nitakufa, ninasimama kwenye neno lako. Hiyo ndio imani. Sio eti uanze kujizuia, uanze kutunafikia, hapana, sina hofu, sina mashaka, wakati unaogopa. Hapana, kubali kwamba ndio ninaogopa. Kasome Tumaini la Vizazi Vyote, sura inaitwa Gethsemane. Hata Yesu wakati alikuwa na woga, lakini aliamua kusonga mbele. Wakati wanakaribia kuingia Gethsemane, Yesu akawaambia wale wanafunzi wake 9 waliobaki, akaondoka, akawaambia wabaki hapo, akaingia ndani kule ambako anaingia kuomba akiwa na wanafunzi wake watatu wapendwa, Petro, Yakobo na Yohana. Akawaambia wale 9 wengine, endeleeni kuomba. Na wakati wote huu Yesu alikuwa anajaribu kujitia nguvu.
Alipofika pale ndani akawaambia Petro, Yakobo na Yohana, kaeni hapa, pigeni hapa magoti, endeleeni kuniombea. Akaona hali nilionayo sasa, nikikaa kupiga magoti na hawa ninaweza nikazimia hapa, hawa wakachanganyikiwa. Akawaambia, mimi pigeni hapa magoti, ombeni, mimi nasogea pale mbele nikaongee na baba yangu. Akasogea mbele kidogo, akawaacha. Ngoja nikwambie, alijitia ujasiri ili wanafunzi wake wasikate tamaa. Kuna watu wako humu kanisani wanajitia ujasiri kwa mambo wanayoyapitia na hakuna anayejua, hakuna anayechukua muda wa kuwatia moyo. Wanafunzi wa Yesu walipokaa hapo wakaichukulia poa ile hali. Oh, ngoja kwanza nikwambie, ngoja kwanza nikukumbushe jambo moja. Hii ilikuwa ni Alhamisi usiku, ni usiku wa kuamkia Ijumaa. Haya yote ndo yanatokea. Lakini wiki hiyo hiyo Jumapili, Yesu alikuwa ameingia Yerusalemu kwa shangwe. Watu walichukua nguo zao wakatandika njiani, walichukua matawi ya mitende wakatandika njiani, walipiga kelele wakisema, Hosana mwana wa Daudi, huyu ndiye mfalme wetu. Wao wanafunzi wa Yesu walikuwa wakitembea pembeni ya yule mwanapunda aliyepanda Yesu, wakiwa na vichwa vikubwa, wamevimba vichwa, basi wanajiona yes, aha, hapo penyewe huyu ndio mfalme wa Wayahudi. Mimi Yuda sasa anawaza mimi ndo nitakuwa waziri wa fedha. Hapo Yakobo anawaza mimi ndo nitakuwa waziri wa utumishi wa umma. Petro anasema mimi ndo waziri mkuu. Wanatembea wamevimba kichwa, wako na Yesu, yaani hakuna mtu, yani wamesimama hapo kama machawa, kama mabodyguard. Hakuna mtu anayeruhusiwa sasa kuja kumgusa Yesu. Leo Yesu anapitia wakati mgumu, wamelala usingizi. Rafiki yangu, hao marafiki zako, hao watu wanaokushangilia leo watakuacha peke yako wakati wa usiku. Unapopitia usiku, unapitia peke yako. Watakusaidia mara ya kwanza, ya pili, kama ambavyo walimsaidia Yesu alipotaka kuanguka, ya kwanza, ya pili, baadaye sasa na wao wanachoka. Wakati Yesu anasogea mbele kuomba, wao wakalala. Na ndivyo ilivyo unapopitia usiku wewe, wengine wote wanalala. Wakati Yesu amekwenda kupambana na mzigo aliokuwa ameubeba, sasa rafiki zake wapendwa, mpaka wale ma best friend. Na sisi kuna watu hapa katikati yetu, kuna watu tuna ma best friend wa kuapia. Nasema huyu ni ndugu yangu sasa, sio tu rafiki yangu, ni ndugu wa kufa na kuzikana. Wengine mpaka wamepeana na viapo. Kuna wakati watakuacha. Petro tena, umeona hiyo Alhamisi, masaa machache tu Petro alikuwa ametoka kuapa, Bwana sikiliza, yaani mimi watakuacha wote hao, mimi sikuachi. Ili wakukamate wewe, wanapaswa waje waniue mimi kwanza, nikianguka chini ndo wataweza kukufikia wewe. Petro huyo alikuwa ametoka kula kiapo, dakika chache tu zimepita, sasa hivi usingizi. Yaani kama unajidanganya una rafiki wa kufa na kuzikana, pole, maana kuna mahali utakuwa peke yako. Sasa Yesu amesogea mbele, wale wote anaowahangaikia, aliowabebea mzigo wa dhambi wamelala. Sasa shetani anasogea, na wakati huo shetani alikuwa ameshajipanga kumpiga Yesu KO. Yaani anasema namkunjia hii ngumi, nikimpiga na knockout.
Namzimisha. Akaja kwanza ampige kisaikolojia, kaambia, hivi wewe Yesu una akili timamu kweli? Kweli wewe ndo wakuacha enzi mbinguni kuja kuwafia wanadamu wenyewe hawa? Ona sasa, watu unaotaka kuwafia, viongozi wa dini wako kule, wako busy kwenye baraza, wanakula mpango waje wakukamata. Sasa hivi wanakuja kukukamata. Alafu yule mwanafunzi wako yule anayetunzaga pesa yuko tayari anakula nao mkataba, anakuuza. Wale wanafunzi wako wa tisa wale wako pale wamelala, wanaota ndoto wote. Hata hao watatu mabest friend wako, si unasikia? Hebu nyamaza vizuri, sikia. Huyu anayekoroma ni Petro, huyo mwingine Yohana, huyo mwingine anakoroma mpaka anatema mate ni Yakobo. Yaani uko bize, umetoka mbinguni umekuja kuambia hawa. Sijawahi kuona mtu mwenye hasara kama wewe. Huyo shetani ndio huwa anatokea hivyo kwenye hali zetu ngumu, anatupa fact, anatuambia uhalisia kweli. Kwani huo ni uongo? Si ukweli? Kwamba si watu walikuwa wamelala, si wengine walikuwa wanapanga mipango ya kumua, alafu akamwambia, alafu yote tisa baba yako wewe na mimi na kufanya chochote nachotaka. Sasa si bora tu uachane nao hawa uondoke zako urudi mbinguni. Shetani anakuja kumjaribu Yesu ili mpango wake wa wokovu uishie njiani. Yesu alianza kuhisi gepu kubwa na Mungu. Mama White anasema aliona shimo kubwa jeusi refu limemtenga kati ya Mungu na maumivu yake yakazidi. Iliyokuja kuwasaidia, nobody cares, hakuna anayejali, wote wamelala usingizi. Basi alipokuwa na maumivu ya namna hiyo, akaona anashindwa, akaamua sasa kujiinua, kurudi hata kwa wanafunzi wake ili wakamfariji wale mabest friend wake. Anarudi pale kwa Petro, Yakobo na Yohana, anawaamsha Petro, Yakobo, Yohana, wanainuka, wanarembua macho hivi na usingizi mzito, wanashindwa hata kumtambua Yesu kwa sababu hata uso wake umebadilika. Wanainuka, vipi? Umekuja? Haya. Bwana, hebu inukeni. Anatafuta faraja ya kibinadamu. Ndivyo hivyo na sisi tunafanya. Kuna time tunatafuta faraja ya kibinadamu, tunawaambia wanadamu wenzetu, jamani, naomba mniombee basi. Na ukijiloga ukaenda hatua nyingine ukaanza kuwasimulia yanayokukuta, wataanza, umeona amekiuka masharti ya mganga, ndio maana wanaanza kukusema vibaya, makundi makundi kanisani. Sio vibaya kutafuta faraja ya kibinadamu, kwa sababu wewe ni binadamu. Yesu mwenyewe alienda kutafuta faraja, lakini nakwambia tu kwamba usije ukategemea 100% kufarijiwa na wanadamu. Yesu mwenyewe wanadamu wake, wanafunzi wake wapendwa walishindwa kumfariji. Yesu akashikwa na uchungu zaidi, akaona sasa nikikaa hapa naweza nikazimia. Akaamua kutoka, akasogea tena mbele kidogo. Ile bustani ya Gethsemane ilikuwa na vinjia vimechongwa vizuri.
Wakati wanafunzi wake wamelala chini ya mti hapo, yeye akaanza kukanyaga moja mbili kwenye ile njia. Ile njia ilikuwa na changarawe, na changarawe zake zilikuwa zingine ni za kuchongoka hivi. Alipokuwa anatembea akaishiwa nguvu. Unaambiwa akaanguka kama mzigo kwenye zile changarawe, akatua moja kwa moja uso wake kwenye zile changarawe, akaanguka hapo hapo, akakumbatia ardhi ili kwamba yani kwa ishara kwamba hapendi kuona gepu kati ya yeye na Baba linaongezeka. Akalia akasema, Baba, ikiwezekana hiki kikombe kifanye nini? Kiniepuke. Yuko peke yake katika hali hiyo, mpaka viumbe vikamuhurumia. Mama White anasema miti ikasogeleana ikamwekea kivuli, majani ikabidi yadondoshe matone mazito yakamfariji ya baridi. Wale wadudu wanaopiga kelele usiku ilibidi wanyamaze ili kumpa utulivu, maana alichokuwa amekibeba kilikuwa kizito. Baada ya hapo ndipo anasimama. Mama White anasema anasimama akiwa na nguvu kama mwerezi. Akasimama, akasogea mbele, akapiga magoti, akaomba. Aliwaza kugaili mara tatu kwamba hao watu si bora tu mimi nirudi zangu kwenye utukufu mbinguni, mbona nikaa vile na nawahangaikia watu ambao hata hawajielewi. Baadaye akaamua hapana. Hivi imagine maisha yalivyo na changamoto, mpaka Yesu anawaza kukata tamaa. Lakini kizuri ni kwamba hakukata tamaa. Kama unawaza kukata tamaa, ni kawaida ya maisha. Ulishawahi kuwaza kujiua? Usijione kama wewe ndo mdhambi sana. Inafika mahali unawaza vitu visivyokuwepo kwa ajili ya changamoto. Lakini kimoja kinachotakiwa, endelea kwenda wapi? Mbele. Yesu akaamua, hapana, nitaendelea kusonga mbele. Wakati huo mbinguni kulikuwa kumenyamaza. Oh, naomba ni summarize hivi. Nimeambiwa muda wangu umeisha kwa mujibu wa saa niliyopewa. Mbinguni kulikuwa kimya. Malaika waliacha kupiga vinubi vyao, wakawa wamegeuka pembeni, hawataki kuangalia mateso, maana yalikuwa mateso makali. Malaika wanajipigia hesabu, wanasema kabisa ni bora alienda yeye mwenyewe, maana ningeenda mimi nisingefika kwenye hii point. Ndipo mbingu zinakuja kuvunja ukimya. Katika Luka sura ya 22 fungu la 43, mbingu zinavunja ukimya. Ndilo fungu letu la fungu kuu la leo. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kwa lugha nyingine naweza kusema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtakia usiku mwema. Malaika wakaja kumtakia usiku mwema, kwamba alikuja malaika akamwambia, sasa Yesu, tumekuja kuutoa mzigo wako. Akamwambia, a, Tumekuja kukwambia endelea kupitia, endelea kukinywea, ila mbingu zinathamini unachokifanya. Sijui tunaelewana? Ngoja niongee hivi, kuna matatizo mengine unapitia, Mungu hatoyatoa, atakwambia endelea kupitia, maana katika hayo matatizo kuna watu wanapata nini? Wokovu. Si mnaelewa? Usije ukakata tamaa, sasa Mungu ameniacha niende kwa wataalamu. Hapana, ameshamtuma malaika kukutakia usiku mwema. Ni kweli kuwa tunatamani Mungu auondoe usiku huu mzito katika maisha yetu, lakini si wakati wote Mungu anaweza kufanya hilo. Maana hata Yesu aliomba kuondolewa usiku wake, lakini malaika walikuja tu kumtakia usiku mwema. Ukweli ni kwamba ili mtu akue lazima miaka isogee. Ili miaka isogee lazima siku zibadilike, na ili siku ibadilike lazima kuwe na usiku na mchana. Ukiogopa usiku, manake hutaki siku zisogee, manake hutaki kukua. Kwa hiyo jiandae kupitia usiku ili ukue. Naomba niseme hiki kimoja. Kuna aina nyingi za usiku watu tunapitia. Kikubwa tu nataka niwatie moyo tunaopitia usiku, niseme usiku mwema, usiku wa kiuchumi, usiku katika ndoa na familia, usiku katika masomo, usiku katika biashara, katika kazi. Unajitahidi kwa namna unayofanya, huoni matokeo. Ninakutakia usiku mwema. Lakini pia nitoe wito kwa Wakristo wote kwa kusema sisi kama Wakristo ni familia moja, wana na binti za Mungu aliye hai. Je, ni kwa nini mwenzetu mmoja anapokutana na usiku wa kutisha huwa tunamcheka, tunamkemea asiendelee kutupigia kelele? Tunamwambia tulia. Wakati mwingine tunamfukuza ndani ya nyumba wakati wa usiku kwa sababu tunahisi anatupigia kelele. Mbona wana wa mfalme imefika mahali tunatenda kama wana wa adui? Kwa nini tunamfukuza ndugu yetu ili akaliwe huko nje na mbwa? Mbona hatukumbuki kuwa ni wajibu wetu kutunzana sisi kama wana wa mfalme wa milele? Basi ni nini hiki kinachotokea kati yetu leo? Hebu tubadilike kwa jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 12 Biblia inasema, anayejidhania amesimama aangalie asije akaanguka. Neno jiangalie ni neno linalotajwa mara 7 katika Biblia ya Kiswahili, na hii ni kauli inayomhusu kila mmoja miongoni mwetu, maana usiku wanaopitia wale laaniwa ndio usiku ambao hata sisi tunaenda kuupitia. Na wewe utakapokuwa katika maumivu hayo makali, je, utapenda kutendewa yale unayowatendea wewe? Jiangalie nafsi yako, maana inawezekana hujafika kwenye usiku wa manane, lakini wakati wako umekaribia. Ni lazima ujifunze kumtafuta Mungu atakayekueleza namna ya kuvumilia usiku wako ili upite salama. Jiangalie nafsi yako, maana inawezekana upo katika mchana mkamilifu, umesahau kuwa wakati mwingine huwa kunakuwa na usiku. Unafanya mambo kwa kujiachia sana. Jiangalie. Wito wangu kwa Wakristo wote ni kuwa ikiwa mtu yeyote ikiwa kuna mtu yeyote anayehangaika na maumivu ya usiku wa aina yoyote ile leo hii, na kutia moyo, uwe na usiku mwema. Uwe na usiku mwema. Ikiwa kuna mtu yeyote anahisi dalili za usiku na anahisi kuchanganyikiwa na ana hofu, aombe kwa Mungu ili amwepushe na janga hilo. Lakini ikiwa Mungu ataruhusu upitie janga hilo, na kutakia usiku mwema mapema kabisa.
Lakini hata kwa wale walio katika mchana mkamilifu, wanapaswa waombe kwa dhati ili Mungu aendelee kuwatunza katika hali hiyo, ili ikiwa ni mapenzi yake, siku moja kama wanatakiwa kupitia usiku mwema, na wao wawe na usiku mwema. Wito wangu wa pili ni kwa wale wote walio na mtazamo hasi kwa watu wanaopitia usiku. Kumbukeni kuwa hata Yesu aliwahi kusema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Dhiki hii haibagui rangi, kabila, jinsia, elimu, dini wala hadhi ya mtu. Inaweza kumkuta mtu yeyote wakati wowote. Mtu mmoja aliwahi kusema, katika jeshi ninalolishangaa duniani ni jeshi la Wakristo. Maana majeshi mengine wanapokuwa vitani, mwenzao akishambuliwa na risasi watamkava, wanaita cover, watapiga risasi kwa adui, alafu mmoja wao anakimbia kwenda kumtoa ndugu yao kwenye uwanja unaorindima risasi, anambeba begani na kumkimbiza sehemu yenye usalama. Lakini jeshi la Wakristo ndilo jeshi pekee ambao mwenzao akishambuliwa na adui, akianza kulia kwa maumivu, wanaanza kumshambulia na wao. Sisi tusiwe hivi. Wito wangu ni kwamba sisi tusio katika usiku, tulio katika mchana tujiandae, na sisi tunaopitia usiku mzito, endelea kuvumilia. Wakati namaliza somo langu, niwaite watu wafuatao waje mbele. Watu wanaotamani huyu Mungu anayetutakia usiku mwema, anayetutia moyo, anasema nataka awe Mungu wangu, siku nitakapopitia usiku atembee na mimi, siku nitakapokuwa mwenyewe aje anitie moyo. Nataka niingie naye mkataba kwa njia ya ubatizo. Sogea mbele. Kama hutaki usiku ukute ukiwa peke yako, unasema utakapofika usiku apatikane malaika wa kuja ingie mkataba na huyu Mungu. Sogea mbele, sogea mbele. Kama unahisi ya kwamba nyakati ngumu utamuhitaji sana Yesu na bado hujaamua kufanya naye mkataba kweli kweli, sogea mbele ufanye naye mkataba. Sogea mbele ufanye naye mkataba. Sogea mbele ufanye naye mkataba ili usije ukawa peke yako. Nikwambie kitu, hata utakapopitia ule usiku ikafika mahali Yesu akakubali kwamba sasa pumzika, lala usingizi, wewe umepumzika na unasubiri makao ya milele. Wale wasioungana naye mkataba wakifa wanakufa kama mbwa, kama kuku. Umeona kama yule nzi unayempiga ndani, kama yule mende unayempiga na kiatu nyumbani, akifa ndivyo wanavyokufa wale wasioingia mkataba na Mungu. Akipotea ndio amepotea, lakini wale wanaoingia mkataba na Mungu hawapotei kamwe. Simama, sogea, uingie mkataba na Mungu. Kama hutaki kupotea milele, simama, sogea, uingie mkataba na Mungu. Yes, karibu. Wakati tunaendelea kuimba wimbo Nimesikia Mwito, sikiliza huu wito. Leo inawezekana ninakuita wakati uelewi hata usiku una nini, lakini usiku utakapofika, utakapohitaji faraja halafu huioni popote, utayakumbuka haya maneno, na ni bora uyakumbuke wakati tayari uko kwenye mkataba na Mungu ili akutie moyo. Simama, sogea mbele ili usiwe peke yako. Ubarikiwe sana kijana, Mungu akubariki sana. Sogea mbele katika usiku wako. Ngoja nikwambie kitu kimoja cha tofauti kuhusu Mungu. Watu wake wanapopitia usiku ndio wanaongezeka value, wanaongezeka thamani. Anawachukua atawatunza katika benki yake ya mbinguni. Lakini wale wasioingia mkataba na Mungu watakapopitia magumu, magumu yale yanawapoteza, yanawaconsume kama moto unavyoconsume karatasi. Je, unataka uongezeke thamani kwa kupita kwenye moto au unataka huo moto utakaopitia ukumalize? Utofauti tu ni ikiwa utakubali kusogea mbele. Sogea mbele kama unasema natamani niungane mkataba na huyu Mungu ili huu usiku nisije nikaupitia peke yangu. Praise team, naomba tuje. Wakati watu wanajiandaa kusogea mbele, kuna watu naona wanapambana. Sikiliza nikwambie kitu. Huyo shetani anayekwambia kaa usubiri, huyo unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu anajua ukija hapa atakuwa amekukosa milele. Kama Yesu asingekuwa na muunganiko na Baba wa mbinguni, kwa jinsi shetani alivyojipanga kuja kummaliza siku ile kisaikolojia ili akate tamaa, unafikiri nini kingetokea? Usikubali na wewe siku atakayokuja kukupiga KO ukapigwa kweli. Simama, sogea. Simama, sogea. Wakati huo naomba mzee wa kanisa mmoja apande hapa juu ili kuwaweka hawa watu wa Mungu mikononi mwa Mungu. Karibu mzee.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tuinamishe vichwa kwa heshima tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, Mfalme Mungu muumba wa mbingu na nchi, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuja mbele zako masaa haya matakatifu. Tunarudisha sifa, heshima, enzi na ukuu mbele zako. Tunarudisha shukurani za pekee kwa upendo ambao Bwana umeonyesha kwa kibali hiki ambacho Bwana umetubariki kuweza kufika katika ibada ya leo. Tulikuita Bwana uwe pamoja nasi mahali hapa, na Roho wako Mtakatifu tunamuona akitawala. Tunaona uwepo wako uko pamoja nasi mahali hapa. Jina lako litukuzwe. Asante kwa neno lako la uzima ukimtumia mtumishi wako Mzee Mwashiposia. Umemtumia tangu Jumamosi juma zima mpaka leo. Tulikuwa mahali hapa, vijana kwa watu wazima, kwa watoto, wakilishwa neno lako la uzima. Yote ambayo Bwana umenena nasi katika juma zima, tusaidie sana, tusaidie sana, tusaidie sana, yatufae kwa safari ya kwenda mbinguni. Lainisha mioyo yetu iliyo migumu, mioyo iliyojaa kiburi, mioyo iliyojaa dharau, kudharau na kupuuza neno lako. Watumishi wako mbalimbali unawaleta mahali hapa kusema nasi, lakini tunaposikia yanaingia sikio la kwanza na kutoka sikio la pili, tunayapuuzia na kuyaacha. Mungu tusamehe sana, tusamehe Mungu wa mbinguni, tusaidie sasa tuweze kuanza upya, tuweze kujikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu akae katika mioyo yetu, atusaidie Bwana kututengeneza tupae kwa ufalme wako wa mbinguni. Kristo umekaribia kuja, tuandae Bwana tabia na mienendo yetu, tuweze kukupendeza wewe, tuweze kuwasaidia na wenzetu ambao hawakujui Kristo wakaweze kuvutwa kwako kwa kupitia matendo yetu. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Vijana wako wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, kupokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana mchana huu, ukaseme nao. Na tunajua wapo wengine ambao wanasita mioyo yao, lakini wanatamani kupata ubatizo siku ya leo. Mungu ukawagusa kwa namna pekee, ili hata watakapotoka mahali hapa waje ofisini na wenyewe kujiandikisha. Na wakabidhi mikononi mwako, shetani asipate nafasi ya kuwarudia wala kuwarudishia nyuma, bali ukawashikilie maamuzi yao Bwana yakawa ujasiri mkubwa na wakasimame imara katika wokovu wako. Tunasema asante kwa sababu Bwana amesikia. Na vijana wote wa kanisa hili na wakabidhi mikononi mwako, wa kike wa kiume na watoto wetu wote, kuwabariki kwa namna pekee, maisha yao yakakupendeza wewe siku zote, wakawa baraka kwako, kwa kanisa lako na kwa wazazi na kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla. Asante kwa sababu ni mwaminifu, unaweza kubariki hata watu wazima, kwa wazee, kwa vijana wote unakuja kubariki mchana huu na siku zote ambapo tunakusubiri Kristo akija. Kama kuna yoyote ambaye ana madhaifu, ana mapungufu mbalimbali, ana changamoto anapitia, kwake ni usiku wa giza, Mungu kamwangazie nuru yako mbinguni. Kuna watu wako, watumishi wako wameandika barua kwenye makaratasi maombi yao na kuyaleta katika sanduku lako. Mimi kama mtumishi wako Bwana, ninaomba kwa namna pekee ukajibu maombi ya watu wako, ukaweze kupungua changamoto na matatizo yao. Kama kuna wenye madeni, kama kuna wenye changamoto za kiuchumi, kama kuna wenye changamoto katika biashara zao, katika kazi wanazozifanya wanapitia changamoto, kuna wenye ambao wanapitia changamoto kwenye masomo, ninaomba Bwana ukawabariki. Wanaopitia changamoto kwenye ndoa na mahusiano, Bwana ukawabariki. Yoyote ambaye amekuja na shida yake, ambaye anahitaji Bwana umtatulie, mchana wa leo akapokea baraka zako na kupata utatuzi. Na wale ambao wanapitia changamoto za madhaifu, magonjwa mbalimbali, Mungu na wakabidhi mikononi mwako. Yesu uliye daktari na mganga mkuu, ukaweze kuwaponya siku ya leo wakapata nafuu. Na kuna wenzetu ambao wanauguliwa wako majumbani huko, Baba ukawaponye kwa namna ya pekee sana. Asante kwa sababu Mungu ni mwaminifu, utaendelea kutubariki hata katika vipindi vya mchana, utakuwa pamoja nasi, hata katika ubatizo mchana utakuwa pamoja nasi. Tunakabidhi yote mikononi mwako, tukisema asante kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Inawezekana shida zangu hazifanani na za mwanamke. Nina nyumba nzuri, gari zuri, elimu nzuri, cheo kizuri. Kama ilivyokuwa